Ni wakati mwingine tutaenda tukasikie maneno ya Mungu. Si kwa muda mrefu tutamaliza ibada yetu. Kwa hiyo chukua kalamu, chukua na Biblia, tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fumba macho yako tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, nimekuja mtumishi wako mbele ya madhabahu yako. Bwana, nimejileta kama vile nilivyo, nikihitaji neema yako iwe juu ya maisha yangu wakati huu ninapokwenda kusimama na kulifundisha neno ambalo Bwana uliniandalia kwa ajili ya watu wako. Baba, Roho Mtakatifu, neema inayotembea ndani ya mtumishi wako, yule Roho wako anayemtumia mtumishi wako Baba, akawe pamoja nami saa hii na wakati huu. Unitumie vile upendavyo Bwana, unitumie vile unavyotaka wewe na si ninavyotaka mimi. Hekima yako na maarifa yako Bwana yakawe juu ya maisha yangu wakati huu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika ibada hii takatifu, watu wako wamekuja hapa wakitarajia uponyaji kutoka kwako, wakitarajia kufunguliwa kutoka kwako Bwana. E Mungu, kila aina ya mateso na mizigo ambayo Bwana inasumbua maisha yake, maadamu amefika siku hii ya leo, Baba, nahitaji neema ya madhabahu ikawe ndani ya maisha yake. Mahali palipo na huzuni, mahali palipo na magonjwa, Baba, ukaweke mkono wako mahali hapo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Acha Baba mafundisho haya yakapata kibali mbele zako na mbele za watu wako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, ninakataa kila uwepo wa kipepo, ninakataa kila uwepo wa kichawi mahali hapa, uwepo wa kishetani kwa namna yote ile. Ninafunga hayo malango katika jina la Yesu Kristo. Baba, uwepo wako na nguvu zako na Roho wako atukalie watu wako asubuhi ya leo, ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amen.